Infectious.
Yo, shalom, shalom mpenzi mtazamaji wa kipindi chako pendwa cha Pulse of Faith, ikiwa ni kwa mara nyingine tena tunaruka live hapa USSF CoED Channel ukiwa pamoja na mimi Delton Michael. Kama ilivyokuwa ada, usisahau kulike, kucomment na kusubscribe kwenye kipindi chetu cha Pulse of Faith.
Infectious.
Pia kudondosha komenti zako hapo chini. Ikiwa ni kipindi hiki kinakujia kabisa hapa hapa live live kutoka USSF CoED Channel, ndiyo ni YouTube. Pia nikujuze tu kuwa kipindi hiki cha Pulse of Faith kinakujia kwa udhamini mnene kabisa wa Infinity Light Studios. Yes, kutoka Infinity Light Technologies. Yes, pamoja na J Twins Creatives.
Infectious.
Bado tumeshikilia ZEJELE INREACH Mission 2024 na nikujuze tu kuwa hii ni moja ya mission kubwa kabisa ya kueneza Injili iliyofanywa na wanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM, na wasi wengine ni USSF, yani University Christian Student Fellowship, yani University Student Christian Fellowship kutoka UDOM Chaplaincy pale Ndaki Elimu College of Education kuanzia tarehe 13 mwezi wa 7 hadi tarehe 17 mwezi ule wa 7 mwaka ni 2024.
Infectious.
Twende sawa. Hapo awali tulipata kuona tathmini ya ZEJELE INREACH Mission kwenye chapter ya kwanza kabisa, na ikiwa ni mwendelezo, leo tunakuletea jinsi ambavyo mkutano ulileta matokeo chanya kuanzia siku ile ya kwanza hadi siku ya mwisho. Unataka kujua ni nini? Tulia hapo hapo, usibanduke. Twende sawa.
Infectious.
Tunakubana na kumcheza Mungu wa Mungu asiakiwa mpendwa.
Watauliwa katika shida walizo nazo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Imekubali siku ya leo.
Uzima wa milele ule ambao
Mimi nilikuwa nafikiria
Ndio. Na umepona lini jana leo? Shangilie Yesu aliye hai.
Umeahidi ya kwamba nitaombi kwa ajili ya watoto wako wote nao hata katikati ya familia zao.
Kama ulivyoona mpenzi mtazamaji, tunakuletea shuhuda zilizopata kutokea ZEJELE INREACH Mission 2024. Ashukuriwe Mungu sana kwa sababu alisikia maombi tangu maandalizi ya mkutano ule mpaka kufikia siku ya mission yenyewe, kuanzia day 1 hadi day 5, yani siku ya 5.
Infectious.
Kiukweli Mungu alifanya vitu vya kustaajabisha sana. Watu walifunguliwa, wagonjwa walipata kupona na shuhuda nyingi nyingi sana zilipata kutokea. Na hii yote ni kwa sababu ya maombi yaliyoelekezwa kwenye mission hiyo iliyofanywa pale kijiji cha Zejele wilaya ya Bahi mkoani Dodoma. Naam, kuanzia siku ile ya kwanza ambayo ni tarehe 13 mwezi ule wa 7 ilikuwa ni Jumamosi, ambayo wengine walikuwa wamekwisha fika pale Zejele, na asubuhi ya siku ile wapo baadhi ya watumishi waliokwenda door to door, yani uinjilisti wa nyumba kwa nyumba.
Infectious.
Na kwa siku hiyo watu waliokoka ni watu 8, waliokoka watu 8 kwa siku ile ya kwanza.
Cha maarifa.
Tunatamani kupitia mkutano watu mkamjue Mungu, mkamjue zaidi ya mnavyomjua. Tunajua kwamba mnamjua kwamba Mungu yupo, lakini mkamjue kwa viwango vikubwa zaidi. Pia tunawakaribisha wenye shida, wagonjwa, wote wataombewa na wote watafunguliwa kwa neema za Mungu. Amina. Tunapenda kuwakaribisha sana na Mungu awabariki. Karibuni sana. Kibali cha kufika ndani ya nyumba yenu, lakini kikubwa sana tunachokipenda tunawakaribisha katika mkutano, kwa sababu neno la Mungu linasema katika kitabu cha kile cha Yohana kwamba wamwabuduo Mungu imewapasa kumwabudu katika nini? Katika roho na kweli. Mnamwabuduje Mungu? Mnamwabudu Mungu kwa kuhudhuria ibada, mnamwabudu Mungu kwa kuhudhuria mikutano, mnamwabudu Mungu katika nyakati zote kwenye maombi.
Tulio nayo yasiendelee, yasiendelee katika kushikamana na dunia na shetani, bali tukujue wewe, bali tukujue wewe, ili tuwe na amani, na ndivyo mema yatakavyotujia. Utusaidie e Bwana, tunakiri mbele zako, tunakiri mbele zako, tunakiri mbele zako.
Kwa siku ile ile ya kwanza baada ya mkutano wa jioni, basi zilitokea shuhuda nyingi sana, hasa kwa wachache ambao walikwenda chumba cha maombi, yani Power Room, na wakawa na haya ya kusema.
Achia mtu huyu, achia fikra, achia fahamu. Waganga, achia mtu huyu, achia nyota yake, achia nyota, achia nyota, achia nyota, achia nyota, achia nyota, achia hiyo nyota, achia nyota. Waganga, achia nyota, achia nyota, achia nyota, achia nyota mtu huyu, achia nyota elimu, achia nyota, achia, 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 achia mlokamata uzao wa tumbo, uzao wa tumbo, achia haraka, achia haraka, toka, achia. Gani na sasa hivi Mungu amekufanyia nini?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru wana Mungu, kwa kweli nimezunguka hospitali
Ndio. Hamna chochote ambacho kimetokea.
kwa kweli, hamna mgongo, kiuno, kifua.
Walikuwa na ndio. Lakini sasa hivi unajisikiaje?
Tangu nije kwenye maombi najisikia
Kabisa. Unaweza ukafanya hivi.
hamna shida.
Pigie Yesu makofi bana. Ongeza makofi tena. Haleluya. Twende hapa mama, ulikuwa na shida gani na Mungu amekufanyia nini? Amen.
Ninasumbuliwa na
Ndio. Ndio. Lakini sasa hivi unajisikiaje? Pigie Yesu makofi. Macho yako bado yanawasha. Mungu asante kwa ajili ya ukamilifu wa uponyaji wako kwa damu ya Yesu. Kila ambacho kinawinda macho yako, kuwa maono ulio nayo juu ya watoto wako, kimeondolewa juu yako kwa damu ya Yesu. Amina. Mungu amekubariki sana. Mama, ulikuwa na shida gani?
Mimi nasumbuliwa na kifua, mara nyingine inakuwa kukoroza hapa na tulianza kukoroza koroza hapa, mgongo unauma,
Ndio. Ndio. Lakini sasa hivi unajisikiaje?
miguu inawaka, miguu, mwili wote unawaka.
Miguu inawaka moto. Lakini sasa hivi unajisikiaje?
Amina.
Umepona?
Sasa hivi
Una nafuu kabisa. Unaweza kufanya hivi? Sasa pigie Yesu makofi. Mama yetu hapa tunamalizia. Amen.
Kweli chanzo chake nilikuwa najisikia maumivu kwenye kifua.
Ndio.
Sasa nilivyo nani nikaenda kutafuta dawa, nilivyokunywa tu yakatokea haya
Ndio. Yakatokea haya. Hizo dawa ulienda kuchukua kwa nani?
kwenye dawa la madawa, duka la madawa.
Duka la madawa.
Sikuenda hospitali.
Lakini sasa hivi unajisikiaje?
Yaani sasa hivi tu najisikia vizuri, sasa ndo haya tu
Huku umepona kabisa.
yaani huko
Na ulikuwa na shida ulivyokuja hapa wakati unakuja. Sasa Mungu aliyekuponya hapa kwa jina la Yesu, wiki haitaisha. Siku tatu yamekauka yote na yataisha katika damu ya Yesu.
Amen.
Mpaka mwisho wa mkutano vyote vitakuwa vimeisha.
Amen.
Utakuja kushuhudia hapa tena.
Amen.
Asante Yesu. Karibu tena.
Namshukuru Mungu kwa sababu najua nimeshapokea uponyaji kwa ajili ya mtoto.
Amen.
Maana tumezunguka sana hospitali, lakini hata nafuu haionekani.
Ndio.
Lakini kwa sasa najua Mungu ni mponyaji, ameshamponya mwanangu.
Amen. Mungu.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Sawa sawa na imani yako Mungu ulionayo juu ya mtoto.
Mungu awabariki sana, Mungu awatunze. Tunaomba muendelee kuja kwenye mkutano. Kuna zawadi kubwa sana tumewaandalia kwa ajili yenu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo muendelee kuja kuendelea mwishoni kabisa tutapata fursa ya kuwapa zawadi zetu. Bwana asifiwe. Basi Mungu amewabariki sana. Tunaomba mtakapoenda huko mwambie watu kwa habari ya uponyaji Mungu aliowaponya, nao waje wakutane na neema hii. Mungu awabariki sana, niwatakie usiku mwema. Karibuni kesho. Amina mama.
Acheni Mungu aitwe Mungu kwa kweli. Na hiyo ilikuwa ni siku ya kwanza tu. Nikujuza kwamba siku ile ya mission iliyofanyika pale kijiji za Zejele ilipata kufunguliwa watu wengi sana, na zaidi watu walikubali kumpa Yesu maisha yao. Pia ni kutokana na maombi yaliyofanyika kwenye mkutano ule kuanzia siku ile ya kwanza.
Infectious.
Ilikuwa ni yalifanyika maombi kwenye viwanja vya Mtakatifu Yohana, parish ya pale pale Zejele. Siku ya pili ya Zejele InReach Mission nayo ilizaa shuhuda za kipekee. Ni kama miujiza halisi ambayo ilitokea wakati wa maombezi, na kati ya hayo wapo watu kadhaa ambao walimshuhudia Mungu pia kwa jinsi walivyofunguliwa na kuponywa.
Mimi nilikuwa nasumbuliwa na tumbo, ilikuwa inajaa upepo.
Ndio. Lakini imekuwaje?
Sasa hivi nasikia vizuri.
Tumbo kuondolewa na gesi limeondoka kwa muda gani? Jana, leo?
Ni leo hii tu.
Ni leo hii tu. Chapia Yesu makofi. Mwingine ambaye alikuwa anaomba wa mwisho, wengine tutafanya ushuhuda kesho. Mama, ulikuwa unauma nini?
Mkono
Ulikuwa unauma nini?
wangu ulikuwa umekakamaa siku nyingi, lakini namshukuru Mungu ni mwema
Ndio. Ndio. Hiyo hali imekupata lini?
ya kupona.
Umeponya jana, leo?
Sasa hivi nilipokuwa ni
Mshangilie Yesu aliye hai. Amenitendea we, amenitendea. Uhu, amenitendea we, amenitendea. Unani?
Jina lako nani mzee?
Yoram Master.
Jolam Jolam Master.
Yoram Master.
Wewe ni mkazi wa hapa Zejele?
Mimi ni mkazi wa Zejele.
Ndiyo, unaonaje kuhusu mkutano ambao unafanyika hapa Zejele?
Mimi naushukuru sana, na kama kutakuwa na uwezekano hata ungepatikana na mwingine tutashukuru kabisa. Kwa sababu tunapata nguvu za kumjua Mungu.
Kwa hiyo unashukuru sana kwa sababu mnapata nguvu za kumjua Mungu zaidi. Na ilikuwaje kuwaje ukapata ule ushuhuda mkubwa ambao umeushuhudia siku ya leo hapa kwenye makutano ya watu?
Kwa sababu hili tumbo langu linanipa shida toka siku nyingi za nyuma. Nikipiga maombi linapungua, nikipiga maombi linapungua, kwa sababu ni hata Arusha nilikwenda kupiga maombi nikawa nimepona. Hata leo tu ninashukuru kwa sababu kweli kweli nimepona sasa hivi.
Aha, kwa maana hiyo wewe umewahi kuishi Arusha?
Kuna mdogo wangu.
Kuna mdogo wako Arusha. Kwa hiyo huko ulipata shida ya tumbo pia?
Nilipataka shida ya tumbo.
Unaweza kunielezea kidogo ile tumbo lilianzaje anzaje mpaka likaanza kuuma?
Tumbo haliumi, linajaa upepo.
Linajaa upepo.
Linajaa upepo, haliumi kabisa. Sasa inajaa upepo tu, utafikiri umekula kula chakula lakini hujala.
Haujui tatizo la ile tumbo kujaa upepo?
Sijui, nilienda hospitali kwenda kupima lakini hawakuniambia.
Na hivi ninavyozungumza na wewe tumbo lipo sawa kabisa?
Liko sawa kabisa.
Unafikiri kwa nini lipo sawa?
Sielewi, kwa sababu nguvu za mimi shetani siwezi kuzijua. Anaweza akawa na mambo yake, mimi sijui kwa kweli.
Lakini kwa sasa lipo sawa kabisa.
Liko sawa kabisa.
Umepokea uponyaji.
Nimepokea uponyaji kabisa.
Na umemshuhudia Mungu kwa huduma aliyofanya.
Na mimi nashukuru kabisa kwa kweli, namshukuru Mungu. Na azidi kunipa nguvu ili niweze kuwa mzima siku zote.
Kwa hiyo unawaambiaje kuhusu wale ambao hawajafika kwenye mkutano huu hapa Zejele?
Watu wasogee kwa Mungu ili wamjue Mungu na wanaweza kupona kwa shida zao, kwa sababu wanadamu tuna shida nyingi za shida mbalimbali za magonjwa au za shida mbalimbali za nyumbani. Kuna shida nyingi kweli.
Asante sana, nashukuru sana kufanya mahojiano na wewe na Mungu akubariki sana.
Basi nashukuru, asante.
Barikiwe sana.
Asante sana.
Amen, amen.
Namshukuru Mungu.
Amen.
Haya, asante.
Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mama, unaitwa nani?
Joyce Chihimba.
Joyce Milemba.
Chihimba.
Chihimba. Wewe ni mkazi wa hapa Zejele Dodoma?
Amina, mimi ni mkazi.
Na umezaliwa hapa hapa Zejele?
Hapa hapa, nimeolewa hapa hapa.
Na umeolewa hapa hapa. Unaonaje kuhusu hali ya mkutano unavyoendelea mahali hapa?
Mkutano ni mzuri, unabariki.
Unabariki.
Maana tunaona miujiza ya Mungu inatendeka.
Unaweza kutuelezea miujiza ambayo ilitokea katika mkutano huu?
Na hasa nianze kwangu mimi. Nilikuwa na mkono ulikuwa unaniuma kuanzia siku nyingi, ulikuwa yani siwezi kufanya hata kukamata nguo.
Nilikuwa nashindwa, lakini kwa kweli tulipokuwa tunaomba tu muda huu wa sasa hivi nimekuta maumivu.
Mama, ulikuwa unaumwa nini?
Mkono.
Ulikuwa unaumwa nini?
Mkono wangu ulikuwa umekakamaa siku nyingi.
Ndio.
Lakini namshukuru Mungu ni mwema.
Ndio. Hiyo hali imekupata lini?
Ya kupona.
Umeponya lini? Jana, leo?
Sasa hivi nilipokuwa
Mshangilie Yesu aliye hai. Amenitendea we, amenitendea. Uhu, amenitendea we, amenitendea. Unani?
Mpaka hapo tukapata break fupi kwa kuwasikiliza wadhamini wetu.
Haya sasa. J Twins Creatives tunatoa suluhisho kamili kwa wajasiriamali kwa kusaidia kupata wateja, kuboresha muonekano wa akaunti zao za kijamii na kuimarisha uwepo wao wa muonekano kwa kuvutia watu katika ofisi zao. Yaani kiufupi, J Twins Creatives ni social media agency, graphics designer, pia wana offer printing service. Alafu sasa tunatengeneza na picha za mbao za ukubwa wowote, yani picha mbao mzee. Tuna printi jezi, sare za shule, sare za taasisi au vikundi, t-shirt za familia, t-shirt za siku maalum kama vile Valentine na kadhalika, sare za makanisa, na gharama zetu ni nafuu kabisa. Pia tunatengeneza posters kwa ajili ya kutangaza event, biashara au bidhaa, huduma na kadhalika kwa bei che na kubwa kuliko sasa. Wanaohitaji posters nyingi kwenye event husika, watakaohitaji poster update za mwezi mzima kila siku, na watakaofanya kazi na sisi kwa kipindi chote tutakachokubaliana, kuna punguzo la bei hadi 60%. Kuna tunapatikana Dodoma, Ukiasi, UDOM Ng'ong'ona. Pia tutembelea kurasa zetu za Instagram @j_twins_creatives, na kwa mawasiliano zaidi tembelea namba zetu za simu 0769743267. J Twins Creatives. We design, we deliver.
Bado ni Pulse of Faith. Shukrani sana kwa wewe ambaye umeendelea kutushikamana nasi kuanzia mwanzo wa kipindi hiki mpaka sasa hii. Jua kabisa usisahau kulike, comment na kusubscribe kwenye channel yetu ya USCF COED Channel, pamoja na kutupia comments zako hapo. Pia tufuatilie YouTube @USCF COED na utufollow pale.
Infectious.
Uwe wa kwanza kabisa kupata matangazo yetu pamoja na ibada zetu zinazofanyika pale Theater 4, Chuo Kikuu cha Dodoma ndaki elimu. Yes, pamoja na hayo kipindi hiki cha Pulse of Faith kinakujia kwa udhamini mnene kabisa wa Life and Light Studios. Yes, pamoja na J Twins Creatives. Twende sawa.
Infectious.
Za ZEJELE INREACH Mission, na hapa kwenye siku ya tatu ambayo ilianza na shughuli za uinjilisti wa nyumba kwa nyumba, yani door to door. Na huko kulizaliwa shuhuda moja ya kijana ambaye alipata kupewa injili mpaka mwenyewe akaona kabisa hapo kwamba injili imemkolea. Si mchezo huyo hapo.
Bwana, uzima wa milele ule ambao e Bwana ulimwandalia e Mungu wa mbingu na nchi hata kabla haujamuumba e Bwana, kama ulivyosema na Yeremia mtumishi wako ya kwamba ulimjua hata kabla haja.
Ukuu kwako Bwana ukaonekane katikati ya kwake, akaone jinsi gani Mungu ulivyo mkuu katika maisha ya wanadamu. Usimwache Bwana, usimpungukie, endelea.
Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina sana.
Ndiyo, naendelea vizuri.
Unaendeleaje? Habari ya uzima?
Namshukuru Mungu, tunaendelea na kazi ya Mungu hapa Zejele.
Naam.
Ndio.
Ndio.
Naam, ni siku nyingine ambayo Mungu ametupatia kibali cha kufanya huduma ya uinjilisti kwa njia ya door to door.
Ndio. Amen.
Unazungumziaje kuhusu hii huduma ya uinjilisti ya door to door?
Huduma hii tumeona kwamba ni nzuri kwa vile tunawafikia watu mbalimbali ambao wengine hawafiki kanisani, na tunapowafikia basi tunaelewa na shida mbalimbali walizo nazo, maana tukiwa kwenye mkutano kanisani inawezekana kwamba hatuwezi kumfikia kila mmoja tukajua changamoto mbalimbali alizonazo, lakini tunapofika kama hapa kumfikia kila mmoja, basi tunaongea naye na anaeleza changamoto zake, tunamwombea na tunamshauri pia.
Naam, mpaka sasa mmepita nyumba ngapi hadi kufikia muda huu?
Kwa sasa bado ni asubuhi sana, tumepita hii sasa ni nyumba ya pili.
Ni nyumba ya pili.
Ndio.
Na mwitikio wa wenyeji wa Zejele kuhusu habari ya wokovu wa Yesu Kristo ukoje hadi kufikia muda huu kuhusu habari za Yesu Kristo kumpokea kuwa Bwana Mwokozi wa maisha ya kwao?
Mwitikio ni mkubwa sana, maana kazi hii ya kutembea door to door tulianza siku ya Jumamosi ambayo ni juzi, kwa wale ambao tuliwahi kuja hapa Zejele, ile timu ya kwanza iliyokuja siku ya Ijumaa jioni, na asubuhi tulipopita juzi Jumamosi kwa watu mbalimbali, tukaona kwamba mwitikio ni mkubwa, maana wengine tulikuwa tunawauliza ya kwamba namna gani mmesikia kwamba wageni wanakuja, na kila tuliyemuuliza walikuwa na shauku kubwa ya kupokea wageni ambao walikuwa wanakuja kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma.
Naam, asante sana na Mungu akubariki sana.
Amen, asante sana.
Amin.
Mbarikiwe sana.
Amin.
Karibuni sana.
Amin.
Amen.
Ni huduma ya InReach Mission 2023 2024 katika wilaya ya Bahi, kijiji cha Zejele. Naam, nimekutana na mdau mwingine ambaye anaeneza habari za Yesu Kristo kwa huduma ya door to door. Naam, madam unaitwa nani?
Kwa majina yangu mimi naitwa Jacqueline Msamba, ni mwanafunzi wa USCF pale CoED na ni mwaka wa tatu.
Mwaka wa tatu.
Ndiyo.
Naam, mmekuja huku kwa lengo gani katika hii kijiji cha Zejele?
Lengo la mkutano wetu sisi tumekuja huku kwa ajili ya kuhubiri na kutangaza habari za Yesu na kuhakikisha tunawafikia watu mbalimbali katikati ya maeneo ambayo yana changamoto tuna kutokana na umbali na hali jinsi ilivyo, ili tuweze kusambaza Injili tukiachana na wale watu ambao wamezoeleka kila siku, wale watu ambao tunaona kanisani.
Lakini hii huduma ni kama ina changamoto kubwa sana, kwa sababu mmekuja kijijini na walio wengi ni wanatumia zile lugha za kwao, yani kwa maana lugha ya Kigogo. Mmechukua jitihada gani kuhakikisha kwamba nyinyi ambao mnaleta hiyo injili ambao hamjui lugha ya Kigogo mnaelewa au mnaweza kuelewana vizuri?
Changamoto zipo kweli kama ulivyosema, mojawapo ni lugha, lakini katika kuitangaza hii Injili tunajua kila tunapokwenda tuna wenyeji wetu, na sisi wenyewe kati yetu tuko watu wa mataifa mengi, kwa hiyo hatuwezi kukosa wasaidizi, lakini pia wapo wenyeji wa maeneo haya ambao wametukaribisha vizuri na tumeambatana nao kwenye misafara yetu, na ndio wanaotusaidia kutufikisha nyumba kwa nyumba, lakini pia wanatusaidia katika huduma ya kututafsiria pale ambapo tunashindwa.
Asante sana, Mungu akubariki sana.
Amina.
Naam, nimekutana na mdau mwingine hapa ambaye ni mwenyeji wa wilaya ya Zejele mwenyeji wa wilaya ya Bahi katika kijiji cha Zejele. Mtumishi wa Mungu, unazungumzaje kuhusu hii huduma ya uinjilisti wa door to door?
Nzuri.
Ni nzuri.
Ndio.
Na wewe unaitwa nani kwa jina la kwako?
Amani.
Unaitwa Amani.
Amani Wilson.
Amani Wilson.
Ndio.
Naam, umeongozana na hili kundi kwa kama nani?
Kama mwenyeji.
Kama mwenyeji.
Ndio.
Ndio. Unazungumziaje kuhusiana na hii huduma ya door to door mpaka sasa hadi kufikia muda huu?
Kusema kweli hii huduma ni nzuri kwa sababu tunawafikia watu mbalimbali na tunatangaza neno la Mungu ambao hawaji kanisani. Kusema kweli neno ni jambo zuri sana.
Jambo zuri.
Ndio.
Basi unawezaje kutoa ushauri kwa wale ambao hadi sasa hawataki kumpokea Yesu kuwa kama Bwana na Mwokozi wa maisha ya kwao?
Na washauri wampokee Yesu kwa sababu ndio mkombozi wa maisha yetu.
Ndio.
Ndio.
Basi Mungu akubariki sana.
Amina.
Naam, kutoka katika kijiji cha Zejele nilikuwa ni mimi ripota wako Michael Abrodi kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma. Mungu akubariki sana na uwe na wakati mwema.
Kulikuwa na maombi na maombezi kwa wale waliompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, pamoja na wagonjwa na wenye shida mbalimbali walipata kuombewa.
Haleluya. Haleluya wanazejele.
Mateso niliyoteseka, nimepitia kwa waganga milango mitatu, lakini ambayo nilikuwa naishi naye ndiye mzazi wangu aliyenitoa kwenye tumbo lake.
Haleluya. Amen.
Alikuwa anasema na utatembea sana, lakini kwa uwezo wa Mungu alitosha kuniokoa, akaniita nije mbele zake, na nilikiri jana nimeokoka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Mchapie Yesu. Mama, wewe ulikuwa unauma nini? Useme tulichokuwa unauma haraka sana.
Nilikuwa naumwa miguu, nilipokuwa natembea na kuja huku miguu ilikuwa inawaka moto miaka 3. Sasa hivi nimesimama kwa Yesu, hata miguu sioni.
Asema umepona lini?
Nimepona kuanzia leo, ule moto umetoka.
Amen. Mshangilie mwanaume Yesu. Mama, wewe ulikuwa unauma nini?
Kifafa Baba aliyenitendea.
Mchapie Yesu makofi. Bibi, ulikuwa unauma nini? Kilikuwa kinauma lini?
Miaka
Umepona saa ngapi?
Yesu nimesaidia nije niombe nipone.
Saa hizi umepona? Kichwa hakiumi tena?
Sioni sasa.
Hebu tikisa kichwa hivi. Kitikise kichwa hivi. Waambie watu Yesu ni Bwana.
Hata.
Amen. Bibi, Mwayarumbwe,
Mwahalumbo anapona
ulimswana abadodo. Karibu sana bibi, unauma nini? Au ulikuwa unauma nini?
mimi hii jana simuona
Nilikuona sasa, uambie ambao hawakuwepo.
ane nandaka kwanza du mwahalumbo jameni. Ane hulumba mwa Mungu akongea ntaga nina miaka yani hulumba mwa Mungu sana akongea ntaga maguru gakwasumbua mutwe kwasumbua simbusa gapachitambaa pakichwa miaka
Anamshukuru Mungu amemsaidia. Miguu na kichwa vilikuwa vinamsumbua na alikuwa hawezi kutoa kitambaa kichwani zaidi ya miaka 10.
yani miaka 10 kusa yani ni mumba mwa Mungu kuanzia golo nigenda ntaye
Kuanzia jana akapona na akaacha kutembea na kitambaa baada ya maombezi hapa.
Yesu
Mchapie Yesu makofi. Jana huyu hapa tulimwona alikuwa amekaa hapa, alikuwa hawezi kutembea, si ndio hivyo? Na aliletwa hapa na pikipiki. Sasa hizi muone bibi amechangamka sana. Mshangilie Yesu. Binti, ulikuwa unauma nini?
Kichwa kilikuwa kinanisumbua.
Nini?
Kichwa.
Tangu lini?
Nimemaliza miaka 2 kichwa kinanisumbua. Nimekuja hapa nauma, lakini naona nipo fresh.
Umepona saa ngapi?
Nimepona muda huu nilipokuwa nimesimama pale.
Mchapie Yesu makofi. Hautapona tena, nenda kwako. Ulikuwa unauma nini?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nina miaka 4, mguu ulikuwa unanisumbua wa kulia. Saa hizi niko kwa Yesu, nimeshapona, nampa Yesu utukufu na sifa. Maadui wote nimewaacha chini, mimi naenda kwa Yesu.
Bibi, ulikuwa unauma nini?
Walita mwachichi bibi.
Mbaya magulu
Anasema miguu ilikuwa inamuuma
ikatumba nenda ikatumba
na kifua, tumbo vilikuwa vinavimba na miguu ilikuwa inakuwa meusi
magulu gatukula mpaka vile mwili wote katutama kukatapanta.
hadi mwili wote ulikuwa unauma, anakosa nguvu kabisa. Anasema baada ya maombezi anamshukuru Mungu, sasa anaendelea vizuri.
Amen. Mchapie Yesu makofi. Bibi, ulikuwa unauma nini? Jicho.
Hiyo
Lilikuwa linaumaje?
naona hii ilikuwa inanipiga chanja chanja,
Na saa hizi umepona? Saa hizi unaendeleaje?
ninaendelea vizuri leo tu ninaendelea vizuri.
Umeombewa tangu lini? Na unaendelea vizuri? Mchapie Yesu makofi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kesho tutakuwa na maombi.
USCF COED Praise and Worship Team. Yes, ni soundtrack. Twende sawa. Hawa ni watu waliofanya shughuli moja kubwa sana. Inaitwa The Night of Praise, dhabihu ya sifa. Na hivi karibuni walikuwa na Godfrey Steven kwenye hiyo event, na leo tunakuletea dhabihu ya sifa season 4 ambayo walikuwa na Rose Muhando pale pale Theater 4 Chuo Kikuu cha Dodoma ndaki elimu.
Infectious.
Yes.
Salimia sana katika jina la Yesu. Haleluya.
Kuona hayo na zaidi, tembelea channel yetu ya YouTube, yani channel yao ya YouTube ya USCF COED Praise and Worship Team. Link ipo kwenye description ya video iliyokuja na kipindi hiki. Utaona link ambayo itakuwa moja kwa moja kwenye YouTube channel yao.
Infectious.
Usisahau kulike, comment na kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa zao na mambo mapya ambayo huwa anafanya USCF COED kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Endelea kuwa pamoja nasi, ni hapa hapa Pulse of Faith, ikiwa ni shuhuda za ZEJELE INREACH Mission. Naam, hapa tupo pamoja na watumishi ambao walikuwa ni wahudumu kutoka mikutano iliyofanywa pale Zejele, akiwa na Ombeni Kibona. Twende sawa.
Infectious.
Shalom shalom, ni mkutano tena wa INREACH Mission uliofanyika Zejele bai hapa hapa Dodoma na kanisa la CCT USCF Dodoma CoED. Sasa niko na mtumishi ambaye amekuwa pamoja nasi kutoka siku ya kwanza ya mkutano mpaka siku hii ya leo ya nne. Ningependa kumhoji maswali kadhaa. Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Habari za siku?
Nzuri.
Ndio.
Mtumishi, ningependa kujua mambo kadhaa kutoka kwako kwa njia ya maswali.
Mambo mazuri, tumefika hapa kwenye mkutano Zejele hapa kwa ajili ya kumhubiri Yesu. Tumehubiri siku ya kwanza, siku ya pili hadi ya tatu, na leo ni siku ya nne. Watu wamebarikiwa na watu wengi wamempokea Yesu, tukiambatanisha na shuhuda mbalimbali, na tuna furaha sana tunapoelekea kwenda kuhitimisha.
Sawa, umezungumzia kuhusiana na kitu kinachoitwa ushuhuda. Sasa ningependa kujua kitu kimoja kwamba ni shuhuda upi ambao umefanyika katika mkutano huu na umekuvutia sana, umekugusa sana na unatamani watu wengine kupitia huo ushuhuda waweze kuokolewa, lakini pia waweze kuokoka.
Shuhuda ziko nyingi na kuna shuhuda ambayo zilitokea tangia siku ya pili ya mkutano, siku ya jana ya tatu, na tunakumbuka kuna mwanamke ambaye mkono ulikuwa unashindwa kunyoka, lakini tulipokuwa kwenye maombi akasema umenyoka. Na jana bibi ambaye alikuwa hawezi kutembea ametembea, na zingine nyingi watu kufunguliwa. Hakika Yesu ni Bwana na tumeona mkono wake.
Amina. Sasa swali lingine ambalo ningependa kujua kutoka kwako, je, ni matarajio yapi ambayo unawatarajia kwa watu wa kijiji hiki cha Zejele baada ya kufikiwa na mkutano huu?
Matarajio ni mengi, ila yaliyo makubwa ni kuwapata wainjilisti kama mimi na wengine zaidi, na wachungaji, na zaidi ya yote kubarikiwa hata katika uchumi, kwa sababu Yesu tayari yuko mahali hapa.
Amina. Sasa swali la mwisho ambalo ningependa kujua kutoka kwako ni kwamba je, unaambia nini watu ambao wameshindwa kufika hapa hivyo, lakini sio kwa sababu wana sababu maalum, hapana, lakini kwa sababu tu ni kitu ambacho hawajui ni nini kinafanyika, hawajui ni kitu kina thamani gani kwenye maisha yao. Sasa unaambiaje watu hao ambao hawana sababu maalum ya kufika hapa na wameshindwa kufika? Hebu nipe ushauri kutoka kwako.
Mimi kwa ushauri wangu ni waombe tu kwamba unapokuja INREACH unakuja kumtumikia Mungu Mwenyezi na muumbaji wa yote, hakuna sababu yote, na huku mambo mengi mazuri yanafanyika. Kwanza unapata uzoefu jiografia maeneo mbalimbali, ndio unakuwa nao unatoka hata unakuwa unatoka out. Lakini pia kuna mambo mengi kama kubarikiwa, na zaidi ya yote kuwa katika upendo wa Yesu. Kwa hiyo mimi niombe tu hata wengine watakao kuwa wanakuja, usimisi INREACH au outreach yote, kwa sababu mambo mazuri yanafanyika.
Amina.
Mungu akubariki sana.
Amina. Amina mtumishi.
Kubwa kuliko ni siku ile ya nne ya mkutano ambapo jioni kulikuwa na mkesha maombi. Kwenye mkesha ule bwana, shuhuda nyingi ilipata kutokea na ulihudhuriwa na wanafunzi wote wa USCF pamoja na wenyeji wa Zejele.
Infectious.
Sasa moja ya shuhuda ilipata kutokea pale ni kwamba kwenye mkesha ule wa maombi alitokea kijana mmoja. Alikuwa ametokea kilabuni kunywa pombe.
na alidai kuwa alikuwa akichapa fimbo njiani na kukimbilia eneo la mkesha. Kwa mkesha maombi. Alikuwa ni muumini wa kanisa la pale Zejele, tena alikuwa ni mwanakwaya, ila akapotea. Sasa kwenye ule mkesha maombi aliletwa pale na akaokoka na kuahidi kurudi kwenye wokovu na kuimba tena kwaya.
Mungu akubariki sana na Mungu akulinde. Mungu uliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako huyu. Ninaomba mlinde na kumpigania, umtunze Bwana, asiishi tena maisha ya dhambi kama alivyoamua ndani ya mioyo yake kuacha dhambi. Ninakuomba Bwana, umpokee kwenye kundi lako, muondoe mbali na kila kiu ya dhambi kwa damu ya Yesu. Mungu, tunamweka mikononi mwako, tunamkabidhi kwako, mfanye kwa mtumishi wako katika jina la Yesu, na kiu ya pombe ikaondoke kabisa kwenye maisha yake. E Mungu, mpe kufanikiwa katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Basi bariki sana, Mungu awatunze. Karibu kwa Yesu.
Huyu ndugu ndo alikuja yeye mwenyewe kupitia, alijinasua kwenye mikono ya adui, kama maneno ya Mungu anasema kwamba wengine tutaenda kwa kwenye moto. Sasa alipokuja tumtafuta, kumbe kachopoka tena, akasema Mungu huyu aje, na kumbe amekuja. Kwa hiyo namwamini kwamba kupitia hali hii amekiri kupitia kinywa chake kwamba Yesu ni Bwana. Naomba azingatie. Mimi ni mwenyekiti wa sehemu ile ya maombi na nitamsaidia endapo atakubali kufuata maamuzi yaliyo sahihi.
Mungu ni mkuu sana. Ahimidiwe yeye awezaye kutenda mambo zaidi ya tuombavyo na zaidi hata tuwazavyo. Ni Mungu huyu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Zejele InReach Mission ilibadilisha maisha ya watu.
Infectious.
Pulse of Faith. Kwa leo hakuna la ziada zaidi kumshukuru Mungu kwa aliyetupa kibali tena cha kuruka hewani siku ya leo, ikiwa ni Zejele InReach Mission Shuhuda 2024.
Infectious.
Uendelee kukomenti hapo chini kuhusu kipindi hichi. Pia usisahau kusubscribe na kulike kwenye USCF YouTube channel yetu. Pia niwashukuru wewe ambaye umekuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Pia nishukuru kamati zote pamoja na waandalizi wote wa kipindi hiki. Pia nashukuru Infinite Light Studios pamoja na J Twins Creative ambao ndio wadhamini wetu wanene. Ulikuwa pamoja na mimi Delton Michael. Na kwa niaba ya wote walioandaa kipindi hichi, hadi wakati mwingine, ciao.
Infectious.